Katibu Mkuu wa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe amewaasa wahitimu wanaomaliza masomo yao katika vyuo mbalimbali nchini kutumia maarifa na ujuzi wanaopata vyuoni katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Profesa Shemdoe ameyasema hayo katika mahafali ya 50 ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi, ambapo amesema kuwa licha ya kuwepo kwa changamoto ya ajira, wahitimu wanapaswa kutumia maarifa walionayo kwa kuwa wabunifu sambamba na kuunda vikundi vitakavyowawezesha kupata mikopo serikalini itakayowawezesha kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa sasa Tanzania na dunia kwa ujumla, vijana wanakabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Tumieni elimu, ujuzi na maarifa mlioyapata hapa chuoni katika kujenga na kuendeleza maisha yenu. Kama semi za Kiswahili zinavyosema, penye nia pana njia. Nia yenu ya kupata ujuzi itawafungulia njia ya mafanikio katika maisha yenu. Ameongea mkurugenzi wa miradi wa TEA namna gani yeye pamoja na ajira alionayo, lakini bado ameendelea kunufaika na ujuzi ambao mmeupata, na yeye anaendelea kutumia ujuzi huo. Yeye ameibiaibia, sijui kama alikuwa amejisajili, lakini unaona amejaribu kuibiaibia pamoja kwamba alikuwa hajajisajili. Kwa hiyo katika wale 6541 tumeongeza mwingine, inabidi kwa sababu amesoma akaingie mule kwenye ile orodha ili tuwe na 6542. Hongera sana. Nami pia nimejifunza leo. Nimepita kule nikaona kuku, wanaambiwa wale kuku wanataga mayai 150 kwa mwaka. Lakini pia nikaambiwa kuna kuku pale jogoo mmoja anauzwa shilingi 700,000. Sasa nimejifunza. Na mimi nitarudi hapa kivyangu vyangu. Sitarudi kimchongo. Sitarudi kimchongo, nitarudi kivyangu vyangu ili nije nipate elimu zaidi na nami niweze kunufaika na kitu hiki. Niseme tena, njia rahisi ya kufanikiwa katika maisha yetu na maisha yetu kwa ujumla wetu ni kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali. Tukiweza kufanya hivi, dada yangu Bengisa hapa amezungumza, ni rahisi kupata mitaji. Vijana wangu ambao mnahitimu kozi ya miaka miwili, nimeona kule kuna waliojifunza ufundi uwashi, ndio Mansore. Tuna kazi nyingi sana. Mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi hapa amesema, mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha mji ameeleza nafasi za kazi ambazo sio za kuajiriwa zipo. Nendeni wale mliojifunza ufundi uwashi, kaunde kikundi, pata mafundi saidia. Zikitangazwa kazi za madarasa, kaanze kuomba, omba kujenga darasa moja. Tena wewe kwa sababu una experience ya hapa, utalijenga darasa hilo vizuri. Kwa hiyo niwaombe na kuwasisitiza, kuwaelekeza, nendeni mkaanzishe vikundi, nendeni mkaangalie namna ya kupata mikopo hii ya serikali ambayo tunaitoa ya 10%. Kwa nchi nzima tuna zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa mwaka, bilioni 60 kwa mwaka ambazo zinatakiwa kukopeshwa. Mna advantage hiyo kwa sababu hapa hata mwenyekiti wa bodi ya chuo chenu mlichosoma ni mkurugenzi wa halmashauri hii ya mji. Kwa hiyo wale mlioko hapa, kajitahidini kuunda vikundi, muandike au inapotangazwa muombe. 10% hiyo kwa vijana ni 4% inakuja kwenu. Kwa wakina mama, ninafahamu kuna wakina mama hapa ambao walikuwa hawajawahi kuvaa majoho, leo wamevaa majoho. Kakaeni kwenye vikundi mu access zile fedha.
Ndugu wahitimu, huko mwendako kalitumikieni taifa, onyesheni uzalendo katika ujenzi wa taifa letu, kama alivyowahi kusema baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mnukuu, elimu yoyote shabaha yake ni kurithisha kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine maarifa na mila za taifa na kuwaandaa vijana wawe tayari kuchukua nafasi zao katika kulitumikia na kuelimisha taifa. Mwisho wa kunukuu. Kachukueni nafasi zenu katika kulitumikia na kulielimisha taifa. Ndugu zangu, nipende kupongeza uongozi wa chuo, lakini pamoja na uongozi wa taasisi ya elimu Kibaha